Mitihani ya form 4 ni maisha, ni maisha ya wale watoto, na hii watapaki tena gari na mitihani ya form 4 wakusanye kwa pikipiki, na kule kuna taasisi kama sita, barabara zile hazipitiki, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya kutoka pale Mwakalima kuelekea Gambajinga.
Tunahitaji kutafuta fedha na tuwawezeshe wataalamu wetu waweze kuzijenga. Kwa barabara hiyo Mamaguha haipo, walishachimba mbuga za watu, hawakuweka daraja lolote, na Mheshimiwa DC akatoa commitment kwamba itakuja kurudiwa.
Jamii wanatengeneza mabarabara safi, lakini hana culvert. Yakishaisha anakuwa chini ya TARURA au chini ya engineer au chini ya nani. Barabara zile ni nzuri, wanafungua njia nzuri, lakini mwisho wa siku zinasambaratika. Usimamizi wake ukoje? Kwenye mitaa yetu tunao mabarabara ya mbao. Kila barabara lina mtaa wa nani, mtaa wa Kristina, mtaa wa CCM, mtaa ni mabarabara ya mbao tu yako yameenea mtaani kwetu. Nini mwisho wa haya mabarabara ni nini sasa? Mheshimiwa DC utusaidie, maana jamii wanalima hapa bao barabara ya wapi wapi, lakini mwisho hakuna mwelekeo.
Mimi niombe tu kwamba ofisi ya TARURA waendelee, wasikate tamaa au wasivunjike au wasikae kimya, waendelee kutuombea maombi maalum toka serikali kuu ili mabarabara haya yatengenezwe, kwa sababu tunakwenda kujiandaa na uchaguzi.
Misungwi tuna mtandao wa barabara kilomita 927, bajeti yetu bilioni 2.2. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani inawezekana Misungwi ina haja sasa kutafuta nini vyanzo vingine vya nini vya fedha kwa ajili ya kutengeneza barabara. Na serikali imeendelea kutafuta fedha. Kwa hiyo nadhani ni swala la kuvuta subira. Barabara zimeharibika sehemu nyingi, sio hapa tu. TANROADS kuna shida hiyo, TARURA kuna shida hiyo, lakini vile vile kipaumbele wanaangalia kwanza barabara kuu. Barabara kuu kwa maana zile barabara kama za lami, barabara za mikoa zinatoa kipaumbele zaidi kabla ya kwenda kwenye barabara zingine za vijiji. Kwa hiyo serikali imejaribu kurekebisha miundombinu, lakini kwanza imejaribu sana kuangalia katika sehemu hizo. Kwa hiyo kwa maana ya Misungwi saizi ni hizo barabara mbili ambazo tunaendelea kufuatilia, kama fedha ikipatikana tutarejesha, lakini vile vile na mambo mengine tutaendelea kuwasilishwa.
Barabara tumepokea na mtafurahi tu muda sio mrefu, si ndio injinia wangu? Niwaahidi mtafurahi. Yale yote yaliyoharibiwa na mvua tulishaomba bajeti zaidi ya milioni 3. Kama alivyosema, mzigo ni mkubwa. Mvua haikunyesha Misungwi peke yake, mvua hii imenyesha nchi nzima. Na kama alivyosema diwani mmoja kwamba ninyanyuke, tunanyanyuka, tunafanya mawasiliano na lengo la serikali ile homa mpaka ifike mambo yote yatakuwa bambam. Uchaguzi oye! Kwa hivyo msiwe na shaka.